Okay. What's up, what's up, what's pop? Bana, karibu tena katika YouTube channel yangu inaitwa Talent. Na kama huja subscribe basi bado hujawa mwanafamilia ile kindakindaki. So please naomba subscribe. Bonyeza alama kengele itakusaidia wewe kuwa mwanafamilia, kuwa ndugu yetu kabisa, ili pale tunapokuwa tuna upload masomo mapya, basi wewe pia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila itoleo. So pia tumshukuru Mungu kwa kutupa afya na nguvu, kwa sababu afya ndio mtaji wa kwanza, huo ndio utusaidia kuendelea na mapambano. So ibarikiwe jina la Mungu kwa kuzidi kutupa afya nzuri, kwa kuzidi kutupa nafasi ya kuendelea kupambania ndoto zetu, kwa maana wapo wengi ambao wamekufa bila kutimiza ndoto zao. So sisi tumempa nini Mungu kiasi cha kwamba tuendelee kuwa hai mpaka leo? Jina la Mungu libarikiwe, jina la Mungu liishi milele. So today nitakwenda kuelezea namna ambavyo tunaweza kufanya mastering kupitia plugin moja ni nzuri sana, inaitwa LURSSEN Mastering Console. LURSSEN Mastering. So unajua nini ambacho mimi nakifanya? Mimi ambacho nakifanya ni kujaribu kutafuta zile njia fupi. Unajua wakati sisi wengine tunahangaika kutafuta vitu vizuri, tulikuwa hatujui kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia njia ndefu sana katika kupata ile quality ya production zetu. Yaani ulikuwa unapitia mzunguko mrefu. Kwa hiyo tulikuwa hatujui ni kitu gani cha kufanya. Zaidi zaidi tulikuwa tunafanya kwa kuotea otea. Kwa nao mimi najaribu kutumia ile experience yangu ambayo nimeitumia within ya 10 years, ndani ya miaka 10, ili wewe uweze kutumia ndani ya wiki moja, wiki mbili. So lazima wote tuhaso kama jinsi ambavyo si wengine tulihaso. So tunaweza nikakupa madini ambayo yakakusaidia wewe, na wewe pia ukaenda kumsaidia mtu mwingine, na mtu mwingine akamsaidia mtu mwingine, nami pia Mungu akanibariki katika namna nyingine. So leo tutakwenda kuelekezana namna ambavyo tunaweza kutumia LURSSEN Mastering Console. Hii ni plugin nzuri sana, ni plugin ambayo pia iko na preset tofauti tofauti, preset ambazo ni nzuri, preset ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuto kupoteza muda katika masuala mazima ya mastering. Niko project fulani ambayo iko demo. So tutakwenda kutumia hii katika kuelekezea jinsi ambavyo tunaweza kufanya hiyo mastering yetu. Alafu pia msichanganye mambo. Unajua kuna mtu akiona labda anatumia Cubase namba 12, anaweza akaona hii labda Cubase namba 12 inawezekana ikawa ina quality kubwa kuliko Cubase namba 5. Sikiliza, hizi program wanapokuwa wanazi update, hawa update quality. Sawa eh? Wanacho update wao ni kwamba kukupa urahisi wa working flow yako. Yaani kama ulikuwa katika Cubase namba 5 kitu fulani unakipata ndani labda masaa mawili, basi katika Cubase namba 12 utakipata labda ndani ya lisali moja. Kwa hiyo unachokifanya ni wana update ile nafasi ya wewe kutokutumia muda mwingi katika vitu vingi. Kwa hiyo yani wanakuwa wanavifanyia yani kuboresha yale matumizi, lakini kuhusu masuala ya quality, quality ni wewe. Quality haihusiani na do, quality haihusiani na program Cubase namba 5 au Cubase namba ngapi. Kwa hiyo kama wewe unafikiri labda kutumia Cubase namba 12 ndio kupata quality zaidi, basi jitahidi sana kupata elimu, kwa sababu elimu ndio inakupa quality, elimu ndio inakupa ile nafasi ya wewe kufanya vizuri zaidi, wala sio kwamba kusema ukitumia Studio One ndio utapata quality. Kama hujui namna ya kuipata hiyo quality, basi uweze kupata hayo matokeo. You will never get that result on your production. So jitahidi sana kutafuta elimu, usiwe busy kutafuta vitu ama programs na nini. Kama unatafuta program, basi lazima uelewe matumizi yake before ya kuanza kuitumia. Ndio maana huwa naelekeza sana namna ambavyo tunaweza tukatumia hizi program na pia na matokeo yake tunakuwa tunayaona. So tuangalie kwanza headroom ya kazi yetu. Headroom nimekuwa nikisema mara nyingi ni kitu gani. Kwa hiyo tuangalie kwanza headroom katika hii audio yetu imekaaje.
Leo nina jambo nataka sema juu ya Habiba, ule uzuri wake kama washani huyo Habiba, usiombe katabasamu na jicho lake Akivaa anapendeza, yani mzuri huyo Habiba.
Okay, actually I like the headroom. I like the headroom because inanipa mimi nafasi ya kuweza kuweka vitu vingi zaidi katika channel ya mastering yangu. So na pia sio lazima katika channel ya mastering yako ujaze vitu vingi sana. Unaweza kutumia plugin moja tu na mziki wako ukawa out. Unaweza kutumia plugin mbili na mziki wako ukawa out. Unaweza kutumia plugin 3, 4 mpaka 5, 6 na bado mziki wako ukawa out. Tatizo au kikubwa unachotakiwa kuelewa ni wewe unataka nini. So ukijua wewe unataka nini, ndio utakachokuwa umekiweka, utajua umekiweka kwa sababu gani na ni kwa nini na kikupe matokeo gani. So kama unakuwa hujui unavyoviweka na uelewi namna ambavyo vinatakiwa vikupe matokeo gani, basi please ni bora ukauliza ili kusudi uweze kuelewa kitu gani unachokuwa unakifanya, kwa sababu wengi tunakuwa tunatoa kazi mbovu kutokana na kwamba tunakuwa hatujui kitu gani tunachokifanya, sawa? Au unatumia program ambayo hujui kazi yake ni nini. Program nyingine kazi yake ni kuongeza stereo, wewe unajua inafanya mastering, inafanya muziki kuwa quality. Lakini masuala ya program kuongeza stereo katika beat haihusiani na masuala ya quality. Au kama muziki wako unaumiza, basi inabidi utumie compressor katika kuvifanya vitu vilie katika usahihi. Lakini pia kama hujui matumizi ya compressor, unajikuta unakuwa una fail kwa sababu unakuwa hujui matumizi ya zile ratio na threshold, attack na release. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeshaelekeza katika video zilizopita. Unaweza ukapita kwa tembelea na ukajifunza. So tuende katika point. Tunaifungua hii program, ninayo kabisa kabisa kabisa. Na kama ndugu yangu unaitaka, basi mimi nitakwambia utanichangia 25,000 tu, nitakupa hii program 25,000, nipate hela ya bando ndugu yangu, nikutumie na mimi nipate chochote kitu, hata cha kupika hapa nyumbani, ukanisupport ndugu yako, nitakuwa sio mbaya. So kwa 25,000 mimi nitakupa hii program, na sio kukupa tu, nitakupa na maelekezo yake, kwa sababu unaweza ukawa nayo kama hujui kuitumia pia, hilo ni tatizo. So kama utahitaji utanicheki basi kupitia namba zangu hizo hapo, 0682 52 16 04, 0682 52 16 04. Nipigie au nicheki WhatsApp, naweza nikakupa hii na nikakupa na maelekezo yake, na kama kuna chochote itakusumbua basi pia nitakuwa bega kwa bega na wewe. Okay, so tusikilize kwanza mziki wetu. Hii ikiwa ipo sawa, mziki wetu unakuwa upo hivi,
Leo nina jambo nataka sema juu ya Habiba.
lakini tutakapoiweka tu kuna namna ambavyo inaweza inanyanyua juu, kwa sababu tayari itakuwa ipo katika preset. Nikizima, nikiwasha,
Leo nina jambo nataka sema juu ya Habiba, ule uzuri wake kama washani huyo Habiba, usiombe tabasamu na jicho lake Habiba.
so kama umeridhika na hiyo preset unaweza ukaiacha, ila kikubwa unachoangalia ni hizi meta, je, zinagonga katika zero? Kwa sababu hapa lazima mziki wetu ufike mziki wetu hapa katika hii zero hii. Sasa kama mziki wetu unakuwa hujafika hapo katika zero, it means unaweza ukatumia L2, hizi zipo katika waves pia. Hata kama hizi waves hauna, wewe ni cheki tu nitakupa. Pia tutashusha mpaka kuangalia hii zero mpaka ije igonge hapa katika hii zero.
Leo nina jambo nataka sema juu ya Habiba, ule uzuri wake kama washani huyo Habiba, usiombe tabasamu na jicho lake Habiba, akivaa anapendeza, yani mzuri huyo Habiba. Leo nina jambo nataka sema juu ya Habiba, ule uzuri wake.
You see? So unaweza ukatumia staili hiyo. Pia unaweza ukaongezea kwenye hii yenyewe vile vile.
Leo nina jambo nataka sema juu ya Habiba, ule uzuri wake kama washani huyo Habiba.
Ukishusha mpaka mwisho unapunguza. Pia hapa unaweza ukatumia hizi equalization katika hapa kuna sub, kuna bass, kuna mid, kuna low mid, afu kuna high. So unaweza kutumia hizi katika kuongeza zile frequency ambazo wewe maybe utaona zitakuwa zimepelea.
Leo Jambo nataka sema juu ya Habiba, ule uzuri wake kama washani huyo Habiba. Usiombe tabasamu na jicho lake Habiba, akivaa anapendeza, yani mzuri huyo Habiba.
Kwa kikubwa unachokuwa unaangalia ni kwamba muziki lazima uwe na more yani wanasema kuna kwa Kiswahili sio ni vipi, yani ile hali ya kumfanya mtu aendelee kusikiliza. Ile hali ya kumfanya mtu aendelee kusikiliza. So ziko preset nyingi hapo, tunaona kuna American Blues, kuna nini nini nini, kuna classic, kuna more glue. Hizi zote ambazo unaweza kuzitumia wewe katika kufanya mastering yako. So tucheki, tujaribu moja moja tuone matokeo ambayo yanakuwa yanatupa.
Leo nina jambo nataka sema juu ya Habiba, ule uzuri wake kama washani huyo Habiba. Usiombe tabasamu na jicho lake Habiba, akivaa anapendeza, yani mzuri huyo Habiba. Leo nina
Yani iko poa, iko poa, iko poa, iko good. Yani ni wewe tu ambavyo unaweza ukatafuta preset ambayo ni nzuri au ukacheza napo hapa. Hapa unaweza hapa ni kuongeza sauti kama mastering yako bado itakuwa iko chini. Yes, na hapa inakuwa ni kama ni kwa ajili ya ukiongeza hii inakuwa kwa ajili ya umeone hizi equalizers zinakuwa zinashuka, zinapungua kwa pamoja. So unaweza kutumia hii kwa ajili ya matumizi hiyo. Okay? Utakuwa pia unaangalia na hizi meta zako, hakikisha zisigonge kwenye nyekundu. Ya, hiyo itakuwa ni alama danger. Pia hakikisha huku muziki wako unakuwa unagonga katika zero. So unaweza ukaitumia hii ya katika kumastering ya beat, katika mastering ya audio yako. Ya, ni nzuri, ni nzuri kwa sababu ninachokifanya mimi ni kujaribu kurahisisha mambo ambayo ungetumia kwa muda mrefu, basi tunaweza kuyatumia kwa muda mfupi. Ya, hii ni program ambayo iko na quality, ni program ambayo ni nzuri na mimi natumia. Japo zipo nyingi lakini hii ni moja ya the best ambazo zinatumika. So ni check kupitia namba ambazo nimezitaja hapo 0682521604. Kama unataka elfu 25 tu nitakutumia, na sio kukutumia tu, nitakuelekeza namna ambavyo unapaswa kuitumia vizuri, na baada ya kumaster kazi yako utakuwa unanitumia nami nitakuwa kama nitakuwa nakupa ushauri kulingana na kazi yako ambavyo nitakavyokuwa nimeisikia. So kwa leo naishi hapa, naitwa Talent. Kama huja subscribe, subscribe, bonyeza alama kengele kusaidia wewe kuwa mwanafamilia ili kupokea video zingine ambazo zitakazokuwa zinakuja hapa kila siku. Mimi sina la ziada, naomba nikuage, nikutakie muda na wakati mzuri katika mapambano yako na harakati zako za muziki. Sina la ziada, nataka niseme kwa heri na chao.